Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, kuna taarifa hapa ambayo siku ya jana bwana iliweza kukiki na kusambaa sana, na sisi bwana kwa upande wetu binafsi tuseme tu tuwe honest, tulikuwa busy na Zari.
Yep. Yeah, of course. Jana Zari ndo alitubana mpaka akajikuta tuna watu tunaishia kwa Zari the Boss Lady.
Ya, kwa nini tufichefiche mambo? Tulikuwa bwana busy sisi na Zari the Boss Lady. Sasa kuna watu baadhi pia ambao waliendelea na mission tofauti tofauti, lakini hatukuweza kuwafuatilia.
Okay.
Bwana Hamisa Mobetto na Rick Ross.
Dada yetu huyo.
Vipi issue yangu, issue ndugu yangu?
Mi naona sasa hivi kunasema kila kukicha mabadiliko yanaonekana, maanake ni kama vile mtu aliyepanda mazao fulani, kila kukicha lazima anapiga hatua fulani.
We.
Hamisa na Rick Ross naona kama vile ni watu ambao kila kukicha wanabadilika. Yaani uhusiano wao unaweza kuongezeka, ushikaji unazidi kukua. Rick Ross amekuwa sio mchoyo, sio yani ni mtu ambaye nani Hamisa akiposti anajitokeza kuja kucomment, akifanya hiki anajitokeza kufanya hiki. Maanake ni mtu ambaye sasa hivi tunaweza kusema kwamba Hamisa na Rick Ross ni watu, ni wana, ni washikaji. Unajua mtu anayekuja comment mara kwa mara kwenye page yako ni mtu ambaye anakuappreciate, anakufuatia mambo yako, yani anapenda unachokifanya.
Okay. Sana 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 sana. Sana.
Kwa hiyo sisi ndio kitu ambacho kilichopo kwa Rick Ross pamoja na Hamisa Mobetto. Kwa
Ya, bwana nani Rick Ross anataka kumpeleka Hamisa Marekani au?
niliona hivyo, niliona bana Hamisa sijui hasa sijui nilielewa vibaya, sijui ndo hivyo.
Hamisa anataka kumpeleka bwana Marekani au?
Dada yetu anataka kupelekwa nje ya nchi.
Au inakuwaje?
Mambo ni moto sana.
Mambo ni moto. Bwana, jana Hamisa Mobetto bwana kupitia akaunti yake Instagram aliweza kuposti picha ambayo inamuonesha akiwa amevaa katika muonekano fulani vya amazing kweli kweli.
Yep. Sawa, kapendeza sana.
Akaja akasema kwamba I'm not trying, kwamba bwana mimi sijaribu to be in a relationship, kwamba mimi sijaribu kuwa katika mahusiano. I'm trying to be in a Range Rover, akiwa amegemea gari lake safi aina ya Range Rover.
Yeah. La kwake
Hiyo yes aga na nini ile Prado?
ana Prado. Prado nyeusi fulani hivi. Au mshanu au ashauza kanua hii.
Okay, sasa hapana. Hii hapa manake ndio maana hata ujumbe wake anasema kwamba yeye bwana hajaribu kuwa katika mahusiano bali anachotaka kuwa ni kwenye mahusiano na Range Rover.
Ila anajaribu ku nataka one day naye amiliki Range Rover, okay?
Manake one day naye amiliki Range Rover iwe ya kwake. Au sio?
Sawa sawa. Okay?
Baada ya kusema hivyo bwana Rick Ross kama kawaida yake akawa ndo mtu wa kwanza kabisa kuja na kucomment hapa. Mpaka sasa hivi comment ya Rick Ross ina likes 3623, ina replies 421.
Na moja.
Mpaka mwenyewe anashangaa.
Nasema
Anasema hii ni nchi gani hii?
kwa maana yake anakuja unajikuta hata labda unajua bana, unajikuta hata anashauri mwenyewe anakuwa anashangaa, mbona huwa anafanya matukio kwa mastaa huko Marekani, lakini mwisho wa siku hata sipati vitu kama hivi. Tanzania watu wako moto sana, eh?
Hii nchi vipi?
Ukapata like 3,000 na ukapata comments, mpaka unaweza kusema da, inaonekana kidogo wananipenda sana.
Sasa Rick Ross bwana, kitu ambacho amekiandika hapa ni kwamba amemwambia Hamisa Mobetto, unahamia Marekani?
Okay?
Unahamia Marekani?
Marekani.
Hamisa Mobetto hapa akaja akasema kwamba bwana, nimesha paki mabegi yangu yote, nipo tayari kwa safari. Akweka emoji za malavulavu na ka emoji ka binti anacheza, ana furaha kama zote.
Okay? Kwa maana yake unaona ni yani unajua siku tulikuwa mshazoea Rick Ross anakuja comment yale manyota nyota. Alafu leo hii anakuja kuandika maneno to America, au kwa maana yake anakuja anaenda Marekani au ana swaga zake zinafanana za watu wa Marekani.
You are moving to America. Bwana, zote zote zinaweza kaingia kwamba anahamia Marekani.
Zikawa sawa.
Ndio maana Hamisa Mobetto akaja akasema kwamba yani hapa sasa unaangalia reply ya Hamisa Mobetto.
Okay.
Mimi bwana rate kama reply ya Hamisa Mobetto asingesema bwana mimi nimeshapaki mabegi yangu yote nipo tayari kwa safari, basi mimi ningesema labda Rick Ross amesema kwamba unahamia Marekani, kwamba bwana mimi jinsi ambavyo Rick Ross alimuona Hamisa amekuwa ni mdada fulani kenye pigo swaga za watu wa Marekani, ndio maana akasema kwamba bwana you are moving to America.
Ana swags kama. Swaga za watu wa Marekani. Okay. Okay.
Lakini Hamisa Mobetto akaja akasema bwana mimi nimeshapaki mabegi yangu yote nipo tayari kwa safari.
Okay.
Kama ni safari hata kesho nipo tayari baba, tuondoke. Baada ya kusema hivyo, comment za waja zimekuwa ni nyingi mno, nyingi sana.
Nichukue. Da, unajua ukiwa na pesa alafu una jina kama watu kama kina Rick Ross, unachukua tu mwanamke hata bure.
Yaani ukimwambia tu njoo na kutumia nauli anakuja.
Kwa nini ndugu yangu?
Yaani ukiwa na pesa ndugu yangu, pesa.
Rick Ross si ndo lilinunua hapa juzi hapa, nimeona bonge la gari, lakini vile vile ulisema
Juzi tu gari amenunua cheni tu shingoni bilioni 1.2. Na hiyo huenda hata asiivae kwa sababu tena juzi kati hapo kama alikuwa amenunua saa ya bilioni 40. Kwa maana unaona ni mtu fulani, ni watu ambao wana pesa zao, yani pesa
alinunua saa ya milioni 40 au
B ilikuwa si ni B11, ile ilikuwa ni B11.
wewe.
Za B 40, akasema mbona kama Rolls Royce sasa tena yale ambayo 11, alafu hiyo jina kana sasa milioni tena ushagahama kule wenyewe wanaanziaga B, yani ushagatoka kwenye vitu vya milioni, sio wanaanzia kwenye B B B 2 3 4 6 7 10 40 50 100 B.
Kwa alinunua saa ya bilioni 11 au milioni?
Kwenye M umeshatoka kule wenyewe, unaona za Kitanzania
Kwa ile nchi sio nchi ya watu mastaa kununua vitu vya milioni
watu kina Rick Ross vitu vya milioni milioni, si milioni 600 za nini? Afu za Kitanzania maana yake milioni 600 labda dola milioni 600. Fresh hapo tutanunua, lakini ukiniambia masuala ya milioni 600 za Kitanzania, inakuwa sio poa.
20.
Kwa maana yake ni mtu ambaye wana pesa zao. Unajua hawa washagamaliza kila kitu.
Wala
Wakina Rick Ross washagamaliza kila kitu, kwamba si nyumba. Yaani kila kitu anacho, afu hela bado anazo nyingi. Sasa nifanye nini? Kwamba sasa inabidi ninunue kitanda ambacho nikiwa nikikiseti hivi kinabadilika kinakuwa moto.
au Hamisa kulikuta hapa hivi kanakulaga pensheni taratibu taratibu.
Hamisa apende kuomba hela, angekuwa naomba.
Hamna, unajuaje?
Si Fred ambao wana hela.
Haombi kwa watu wa kawaida kama Fred Vunjabei.
Akina Fred Vunjabei, kama nikimwomba milioni hapa ana migogoro. Sasa milioni ya nini yote hiyo?
Migogoro.
Lakini kwamba Rick Ross milioni, sema milioni kwambia naomba dola 500, sema mwana hela ndogo, mwana ndogo 500 anizalilisha mimi.
Anaweza akasema hata sina hiyo hela.
Yeah, hiyo sina kwenye account, hamna hiyo hela hivyo. Kwamba omba pesa, yani anzia bilioni 50. Hizo ndo pesa alizomiliki kina Rick Ross.
Uyawaza kwamba Rick Ross, Rich Gang, tuachie mai wetu jamani. Tuachie mai wetu kaka.
Yeah, of course. Una mtu hadi anajiita rich forever, yani ni tajiri wa milele.
Rich for
Yani mtu ogopa sana yani.
Mama eti Rich Forever.
Yani ni tajiri wa milele yani.
Ndio jina lake la Instagram hilo.
Ndo anaotumia maana yake Rick Ross akabadilika akawa rich forever.
Alibadilishaka kutoka kwenye Rick Ross, eh? Akasema Rick Ross hii hamna.
Nini sasa maana yake sasa nishakuwa na pesa kiasi kwamba naona siwezi nikaishiwa, rich forever. Kama Mondi anakwambia kwa alipofikia, Diamond anakwambia kwa alipofikia, afu leo nije niishiwe hela, nianze kuombomba kwa watu.
Haiwezekani.
Haiwezekani. Jiulize tu Mondi anasema maneno juu kina Rick Ross watasemaje? Rich forever. Matajiri milele.
Da, bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa. Ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo daily. Je, mwanadada Hamisa Mobetto anaweza bwana akapelekwa Marekani au la hasha? Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nayo. Chao.